Karibu wataanza kutoka kule Lugalo kufika mahali hapa. Nilikuwa ninavuta ratiba kuangalia mazingira halisi yalivyo, kwa sababu niliona koramu haikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wa ndani waje huku nje. Pia ninaomba kamati ya chakula ije huku nje. Asante sana. Na kama viongozi wengine waliofika, naweza wakanifuata hapa kaanza kuniambia niingize kwenye ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa kuna nani CCM, niliambiwa kuna vikundi pia mbalimbali. Nilikuwa ninaomba baadaye nitakapoanza, ukija ukinifuata kule, mimi nitasema ukuleta taarifa, mimi ni MC, kwa hiyo unaweza ukalalamika. Kama vikundi vipo vije pia viniambie niingize kwenye ratiba yangu. Kama hamna, mimi nitapata ratiba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Atukuzwe. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa siku tena hii nyingine mpya ambayo Bwana umeifanya. Tunakushukuru kwa yote ambayo umeweza kuyatenda katika nyumba hii Bwana. Bwana Yesu, tunakurudishia sifa na utukufu kwa maana ni wewe unayestahili. Bwana, tunakwenda kula chakula muda huu. Tunaomba ukibariki, ukitakase. Atakayekula Bwana akuone wewe Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Watie nguvu watoto wako katika jina lako Yesu. Ninakemea kila hila za adui, hazina nafasi katika shughuli yote inayokwenda kufanyika mahali hapa, katika jina lako Yesu, amen.
Asante mchungaji, Mungu akubariki. Sasa tumefungua kwa maombi. Nilikuwa nitaanza kwa utaratibu, nitaweza kuwainua, ndio utafata huo utaratibu kwa kwenda kwa ajili ya chakula. Naweza kuchukulia chakula iko kule nyuma, nitapanga mimi, nikiwainua mtainuka, usiinuke bila kukuinua, nikikuona nitakurudisha, alafu haitakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Waombolezaji wote kwenye viti, nikiangalia huku mbele, vijana tutajipanga kupokea mwili wa mama yetu, bibi yetu, mimi shangazi yangu, na wengine unamwita dada, wengine bibi. Mwili utaingia ndani. Hapa nilipokuwepo mimi, utapita hapa. Mama, naongeza viti hapo. Mama, samani hapa, naomba njia, hivi viti vya hapa na hapa. Bibi, naomba msogee huku, mwili utapita hapa hapa, ingia ndani, takaa kama dakika 5. Mwinjilisti mtumishi wa Mungu amefika. Baada ya pale ndani utaangalia kidogo vizuri, itatolewa ndani, utawekwa hapa nje. Baada ya hapo itaanza ibada fupi, nitawaambia kinafanyika kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naomba tuweke viti vizuri, vyote viangalie kwa huku, viangalie huku mbele. Vijana jipange vizuri.
Mwetu, tuhurumie Bwana, tutie nguvu zako Mfalme, tupiganie wewe peke yako, tutie nguvu za Roho Mtakatifu, akatamie watoto wake, akatamie majirani, akatamie ndugu zake, kila mmoja aliyeguswa na msiba huu. Yesu, usiache kuwaonekania, maana wewe ndio mfariji peke yako, na wewe ndio kimbilio, na wewe ndio msaada. Tumekimbilia kwako Mfalme wa wafalme, utuwezeshe, tuwezeshe katika msiba huu mzito ambao sisi hatuwezi, lakini Yesu wewe unatuwezesha. Tuwezeshe hata wakati huu tunapopita kwa ajili ya kuaga. Yesu kapite katikati yetu, kaa nasi Bwana, tusione dhuruba, tusione mtu yote kuanguka, bali tukaone mkono wako wa neema. Washike Bwana Yesu, washike wote Bwana Yesu. Roho Mtakatifu shuka, tuatamie hata wakati huu, tutie nguvu, tupe ujasiri, tuweze kusogelea mwili huu na tuweze kuaga bila shida yoyote. Tunajiachilia mkononi mwako na tunaachilia yote na tukiamini katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amin.
Kuelekea kanisani KKKT usharika wa Magomeni. Nilikuwa ninaomba usafiri, tuingie kwenye magari na wengine tusaidiane wenye magari kubeba hata mtu mmoja wawili. Hakikisha usalama kuzingatia kwa ajili ya kwako mwenyewe na kwa ajili ya mwingine. Ni hayo. Baada ya hapo, ulinzi wa hapa, najua kamati ya ulinzi na usalama imekaa vizuri. Ninawapa usia mwingine, tujitahidi kwa kina mama hasa kuangalia simu zetu, simu tuangalie, mapochi yetu tuangalie, mtu unayempa hakikisha pia unamjua. Sasa hivi tunaelekea kanisani, ibada ya nyumbani imekwisha, tutakwenda kule kanisani, hata wasifa la bilambi nini tutaongelea kule kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana DJ, endelea. Tumefikia mwisho, naona gari inakuja iko kule mbele yangu naiona, na wengine tuingie kwenye magari kuelekea kanisani. Gari ile itakuwa ya kwanza, itafuata gari hizo ndogo ndogo kama maandamano. Asante, ila tujitahidi tunakwenda.
Na heshima mwili wa mpendwa wetu, mama yetu na dada yetu Edna Simba, na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba tuketi. Nichukue nafasi kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya kuomba nanyi. Nitoe nafasi kama kuna wachungaji tumewaandalia benchi hili la mbele, na hasa wewe rafiki yangu uketi hapa mchungaji, tuketi hapa mbele ili tuweze kufanya ibada hii kwa pamoja. Nimeona kuna viongozi wa CCM pia, basi amani ya Mungu.
Tarumbeta. Nirudie kuwapa nafasi na mwaliko, kama kuna wachungaji katikati yetu tumewaandalia nafasi hapa mbele, na viongozi wote wa vyama na ndugu zetu wote waliotukimbilia tumewaandalia nafasi hapa mbele, ambapo marafiki zangu hao wananong'onezana, basi na wewe uache jina lako wakati utakapofika, ili tuweze kukuleta madhabahuni kuleta salamu za rambirambi. Karibu kwako. Yesu. Lakini kila mmoja mahali pake limbuko lake ni Kristo. Baadaye walio katika Kristo watakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapoupa muumba wa ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye atawaweka maadui wake wote chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti amesema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wote wasiosikia watakuwa hai, Wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema katika ufufuo wa uzima, na wote waliotenda mabaya katika ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye aniaminiye mimi ajapokufa atakuwa ameishi, na kila aishiye kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki haya? Akamwambia, naam Bwana.
Tumechoka kuishi kwenye tabu na shida nyingi. Je, ni lini tutahama dunia? Bado kitambo tu. Tumechoka kuishi kwenye tabu na shida nyingi. Je, ni lini tutahama dunia? Bado kitambo tu. Tujiweke tayari tuachane na mambo ya dunia hii, kwani bila kuwa mtakatifu mji ule huingii. Tujiweke tayari tuachane na mambo ya dunia hii, kwani bila kuwa mtakatifu mji ule huingii. Hakuna njaa wala mauti, hakuna machozi, oh machozi, hatutaagana kule tutaishi milele kwa amani tukiwa na Yesu. Kule hakuna njaa wala mauti, hakuna machozi, oh machozi, hatutaagana kule tutaishi milele kwa amani tukiwa na Yesu. Tujiweke tayari tuachane na mambo ya dunia hii, kwani bila kuwa mtakatifu mji ule
Bwana Yesu asifiwe. Wasifu wa marehemu Edna Simba. Edna Simba alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1954 katika kijiji cha Migoro, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Kwanza, elimu. Edna alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kaseka mkoani Tabora. Elimu ya Tabora mwaka 2007 mpaka 2008 na baadaye kujiendeleza zaidi katika masomo ya Executive Assistant Level 1 na 2. Pili, ajira. Edna Simba aliajiriwa na Wizara ya Ujenzi na kufanya kazi katika kitengo cha uwanja wa ndege mwaka 1977 na baadaye kuhamishiwa katika Tume ya Tabia ya Viongozi. Pia Edna alifanya kazi makao makuu ya Chama cha Mapinduzi katika mikoa ya Dar es Salaam, Shinyanga, Dodoma akiwa katibu mtendaji. Mnamo mwaka 1993 Edna alihamishiwa kikazi katika Wizara ya Viwanda na Biashara ambako alifanya kazi hadi alipostaafu mwaka 2014. Tatu, imani. Edna Simba alikuwa msharika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambapo alibatizwa na kupata kipaimara. Hadi kufikwa na mauti, Edna alikuwa mshirika wa KKKT Magomeni Mviringo ambako aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi kama ifuatavyo. Alikuwa mwanakwaya wa kwaya kuu toka mwaka 1970. Aliwahi kuwa katibu wa kwaya. Pia aliwahi kuwa katibu wa vijana jimbo kuu la Dar es Salaam na aliwahi kuwa katibu wa Kamuna katika jimbo la Kaskazini. Ugonjwa. Mama Edna alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu tangu mwaka 1991 hadi umauti ulipomfika tarehe 15 mwezi wa 7 2021 saa 6 za usiku akiwa njiani kupelekwa hospitali ya Kairuki Mikocheni. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa hospitali ya Reis na Mama Ngoma ambako marehemu Edna alikuwa akitibiwa, pia kwa hospitali ya Ulalo ambako mwili wake ulipelekwa na kuhifadhiwa hadi siku ya leo. Shukrani zetu pia zifike kwa uongozi wa kanisa la K ya Magomeni Mviringo na majirani zetu wote kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali. Marehemu Edna Simba ameacha mtoto mmoja na mjukuu mmoja. Na mwisho, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Waraka wa pili wa Timotheo fungu la 4 mstari wa 7.
Asante. Na sasa tusikilize uimbaji kwa njia ya tarumbeta. Karibu.
Tofauti na Injili ya mataifa, katika Injili ya Luka ile sura ya 8 mstari wa 52 na Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 33 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, Yesu aliwazuia kulia kama watu wasio na matumaini. Matumaini pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha ya usiku wa wageni, kisha huwa kama usingizi. Asubuhi huwa kama majani yameavyo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumenyanyaswa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika maana ya uso.
Nyumbani ya Bwana, siishi kwa nafsi yangu mwenyewe, siishi kwa sababu ninataka kuishi, siishi kwa sababu nina namna yoyote ya kujitetea niweze kuishi, bali yule Bwana aliyeniumba, yule Bwana aliyenitengeneza, yule Bwana aliyenifanya niweko duniani ndiye alivyotamani mimi niishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Bwana akiamua kwamba huyu mwanadamu hawezi kuishi, hakuna namna yoyote ile, anasema kwamba mwanadamu amewekewa mpaka asiyoweza kuuvuka, kwamba Mungu ameweka nafasi ya mwanadamu kuishi, lakini ameweka nafasi ya mwisho wa kuishi wa mwanadamu pamoja na wokovu, lakini bado Mungu ameruhusu kuishi. Lakini tukumbuke ndugu zangu, baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo Mungu ametuandalia kule mbinguni. Sasa kama hapa duniani tutaishi kana kwamba hakuna Mungu, hapa duniani tutaishi kana kwamba Mungu hakutuandalia wokovu katika maisha yetu, tutakapomaliza maisha haya tutakwenda wapi? Hapeani msaada wa namna yoyote. Yaani yeye anaishi tu yupo yupo kana kwamba yuko peke yake katika dunia hii, lakini ana watu ambao wamemzunguka, lakini hao watu haelewani nao, hao watu anagombana nao, hao watu anachuki nao, hao watu anasemeana nao maneno mabaya. Katika maisha duniani hatukai milele, tuna nafasi ndogo sana ya kuvaa hili ovaroli. Tutavaa kwa ajili ya kazi, tutafanya kazi zetu, lakini kuna siku tutamaliza kazi, tutakwenda kulala. Maisha yetu yanahesabika vipi? Je, tutakapoondoka kuna ushuhuda gani? Ndugu zangu, ukitaka kujua maisha ya mtu ni pale anapomaliza maisha. Roho Mtakatifu, Mungu wetu, Baba mwema, asante. Unatupenda, unatujali, unajishughulisha na mambo yetu. Imekupendeza Mungu wetu kutukusanya jioni ya leo hata kusikia neno hili la uzima. Ni neno la kutafakari juu ya maisha yetu, tunaishi vipi katika kukupendeza Mungu. Na namna ya kupendeza Mungu ni kuwapendeza wanadamu pia. Mungu tusaidie ili tuweze kubadilika maadamu tunaishi. Kuna uwezekano kabisa wa kuacha kila jambo baya na kutenda matendo mema na kubadilisha maisha yetu, ili tutakapolala kama dada yetu Edina alipolala, basi Yesu Kristo kapate kukukaribisha kwako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
2004 mpaka 2009 alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa Sinza A, kamati ya ardhi, barabara na mawasiliano. 2014 hadi 2019 alikuwa mjumbe kamati ya mtaa ambayo alikuwa katika kamati ya afya na mazingira mtaa huo huo wa Sinza A. 2017 mpaka 2020 alikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT kata ya Sinza hadi umauti ulipomchukua. Mama yetu alikuwa ni mchapaji kazi sana, kiasi ambacho hata mimi mwenyewe niliyesimama mbele yenu hapa saa nyingine nilikuwa naona kama mama ananitesa, lakini leo zile kazi alizokuwa ananifundisha zimekaa kichwani. Ukinipa kazi ninaipiga kama inavyotakiwa. Yote ni mafunzo ya Mama Edina Simba. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Rambirambi zetu tuliziwasilisha jana za Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya yetu ya UWT, na tunaendelea, tutawasilisha kwa mtoto wa marehemu Lili. Asanteni.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Wanafunzi wa Kifungilo, hatuna kikubwa zaidi ya kuwapa pole. Kwanza tunampa pole Lilian, ni mwanafunzi mwenzetu, na tunawapa pole wafiwa wote. Hatuna cha kusema sisi zaidi tunaomba kumfariji Lilian na familia nzima na kumwambia kwamba binadamu wote hapa duniani tunapita.
Kwa maombolezo, lakini neno la Mungu linasema tushukuru kwa kila jambo, na sisi tunashukuru kwa maisha ya mwimbaji mwenzetu, na sasa tunaweza tukasema aliyekuwa mwimbaji mwenzetu Edna Simba katika maisha yake hapa duniani. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na wote tuseme amen.
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii, wakati wa upepo kupunga. Ni sisi watoto wako tunaungana familia ya kina Simba. Tunakushukuru kwa ajili ya ardhi hii ambayo Mungu umetupa, tunaiachilia damuni mwako Jehova, mahali hapa ambapo dada yetu atapumzika. Tunaruhusu malaika walinzi mlinde kaburi hili hata ile siku ya ufufuo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibu. Okay.
Ni kwenye pumziko lisilokwisha bure. Yesu aliwapanga na tusikitisha watakatifu wakinipokea, kisha tuwawapa mzigo mzito, tutavikwa taji ya uzima. Waliotangulia watungojea kule, iwe machozi, ndipo majina yetu yaandikwe kitabuni.
Wachezaji wote, kwa niaba ya familia tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kushirikiana nasi tangu ugonjwa hata kufikia hatua hii tumeweka ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunawashukuruni sana. Hatuna uwezo kwa namna ambavyo ndugu yetu alivyokuwa hai kwenye vikundi mbalimbali, si rahisi kukumbuka kila kimoja. Tunaomba kwa ujumla wake mpokee shukrani zetu. Sisi kama familia tunawashukuruni sana. Mmetushika wakati wa majonzi, wakati tuliwahitaji sana. Tunaomba pia msichoke. Marehemu ameacha familia, tuendelee. Shukuruni sana. Kama familia tunawakaribisha, tuendelee kufarijiana. Asanteni sana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwishoni kabisa, sisi usharika wa Magomeni na hasa kwaya kuu, mahali ambapo dada yetu Edna alikuwa akihudumu, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote ambao wamepata nafasi kufika nyumbani, lakini zaidi kumalizia ibada hii kwa kuupa heshima mwili wa dada yetu Edna. Nauliza kwako yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuinulie uso wake na kukupa amani kwa Yesu Kristo Bwana wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.